Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Khatibu Said Haji kama ifuatavyo. Kwanza, naomba nimwambie pato la taifa halijasimama wala halijashuka. Tumeendelea kuleta taarifa sahihi ndani ya bunge lako tukufu Mheshimiwa Mwenyekiti kuhusu ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Tumeonyesha jinsi gani unakuwa na nimeonyesha vigezo hivi Mheshimiwa Mwenyekiti na kitakwimu. Mheshimiwa Khatibu, tuwasiliane ili nikupatie takwimu ujue taifa letu linakwenda wapi. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali lake la kwanza amesema wananchi kukosa pesa. Naomba nimwambie Mheshimiwa Khatibu na bunge lako tukufu kwamba money supply kwenye uchumi sio kigezo cha kukua kwa uchumi wa taifa. Money supply kwenye uchumi inaonyesha kwamba taifa hilo limeshindwa kucontrol ukuaji wa uchumi wake. In short run unaweza ukajidanganya ukuaji wa uchumi upo, lakini in long run matatizo yake na madhara yake ni makubwa sana. Na niwapongeze sana, nimpongeze sana gavana wa Benki Kuu ya Tanzania, anafanya kazi kubwa na wataalamu wake kuhakikisha hakuna pesa za ziada kwenye uchumi wetu ili tusiingie kwenye matatizo makubwa ya kiuchumi. Hilo ni jibu lako la kwanza Mheshimiwa Khatibu. Kuhusu swali lako la pili, hili ni speculative ambazo zipo kwenye vyombo vya habari. Na nipende kukuambia kwamba kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuko makini sana kwenye wapi tunakwenda kukopa, katika riba ya kiasi gani na kwa nini tunakwenda kukopa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ndiyo maana tumeleta sasa hivi bunge lako tukufu linajadili mswada wa sheria ya ubia kati ya sekta binafsi na sekta ya umma. Ni umakini ule ule wa serikali yetu ya awamu ya tano kuhakikisha taifa letu linakwenda kuwa salama. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Gekul kwa niaba ya Waziri wa Fedha kama ifuatavyo. Kwa nini naamini uchumi wa taifa unakuwa? Ni kwa sababu ya takwimu na hali halisi ya uchumi wetu ulivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuliambia bunge lako tukufu na uniruhusu nisome kipengele hiki. Kwenye mkutano uliokwisha mwezi uliopita wa wakuu wa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara SADC uliokwisha juzi, yalisemwa haya yafuatayo kuhusu uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kusoma. Walisema mkutano ile uliombwa kunote that the majority of member states underperformed in achieving their agreed microeconomic indicators. Only 3 member states of SADC have attained that, and all these 3 countries is Botswana, Lesotho and Tanzania. Uchumi wa taifa letu unakuwa. Watu wa nje wanaona kazi nzuri inayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, na Watanzania wanayaona, na tuko imara, tutaendelea kusimamia uchumi wa taifa letu.
Asante.